أيها الإخوة والأخوات، قفوا جميعا في أماكنكم ولا تتحركوا. أعلم أن الشمس حارقة والكل يعاني، ولكن رسول الله سيوجه إلينا جميعا خطابا.
Aliazimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka kwenda kuhiji mwaka wa 10 kutoka hijra ya Maka kwenda Madina. Na tukio hilo Mtume akawatangazia watu, wakatoka watu wengi wa Madina wakiongozana na Mtume. Hija hiyo aliyoitangaza Mtume akatoka na watu wengi inaitwa Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga, na vile vile inaitwa Hijjatul Islam, hija ya Uislamu, na vile vile inaitwa Hijjatul Balagh, hija ya kufikisha, na vile vile inaitwa Hijjatul Kamal, hija ya kukamilika dini, na vile vile inaitwa Hijjatut Tamam, hija ya kutimia. Na hakuwahi kuhiji tena Mtume hija nyingine yoyote isiyokuwa hija hii aliyohiji mpaka Mwenyezi Mungu akamuondoa duniani. Mtume alipomaliza ibada yake ya hija akawa anataka arudi, na akiwa na gurupu kubwa la hao watu niliowataja, Mtume alifika mahala panaitwa Ghadir Khum katika mtaa unaoitwa Juhfa, ambao mtaa huo ndio zipo njia za watu wanaoelekea Madina, wanaoelekea Misri na wanaoelekea Iraki. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi mwezi 18 mfungo 3. Akashuka Jibril alayhi salam na maneno ya Mungu yanayosema, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe Mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako, mpaka mwisho wa aya. Akamuamrisha amtangaze Ali kuwa ni kiongozi wa watu na afikishe ujumbe ulioshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni wilaya na usimamizi na ukhalifa wa al-Imam Ali.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. أدعوكم جميعا إلى تقوى الله. ألا أدلكم على ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا؟ أيها الناس، إني تارك فيكم وديعتين قيمتين وثقيلتين، إحداهما القرآن والأخرى أهل البيت.
القرآن والعترة.
الحق أن البعد عن القرآن وعترتي في يد، وهلاككم في اليد الأخرى. الله مولاي وأنا مولى المؤمنين. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. اللهم وال من والاه وعاد من عاداه.
Alafu akaukamata Mtume mkono wa Ali, farafaaha, mudhafu wa mudhafun ilaihi, akaunyanyua, hatta ru'ya bayadu abatihima, mpaka weupe wa makwapa yao, makwapa ya Mtume na Ali yakaonekana. Waarifahu alqaumu ajma'un, na watu wote wakamuona, wakauona mkono wa Ali na mkono wa Mtume. Faqal, Mtume akasema, ayuhannas, enyi watu, enyi watu, man aula nnasi bilmuminina min anfusihim, nani anastahiki kuwa mtawala wa watu kuliko hao wenyewe?
Masahaba wakamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiye anayejua nani anastahiki awe kiongozi wa mtu kuliko yeye mwenyewe. Qal inna Allaha maulaya, Mungu ndiyo mtawala wangu na kiongozi wangu, wa ana maula almu'minin, na mimi ndiyo kiongozi msimamizi wa waumini. Kwa hivyo wa ana aula almu'minin, na mimi kwa waumini wote ndiyo nastahiki kuwasimamia mambo yao kuliko wao wenyewe. Kwa hivyo faman kuntu maulahu sho fa aliyun. Na alipomaliza hivyo Mtume akasema hivi, Allahumma wali, Mungu yule ambaye atamkamata Ali awe yeye ndiyo msimamizi wa mambo yake, ndiyo kiongozi wake, Mungu kuwa naye. Na yoyote atakayempiga vita Ali kwamba hamfai, kwamba hastahiki, Mungu mpige vita. Mpende atakayempenda Ali, mchukie atakayemchukia Ali, msaidie atakayemsaidia Ali, mtelekeze atakayemtelekeza Ali. Jamani, ambao hawajafika leo hapa wachukue hizi habari wawapelekee ambao hawajakuja. Hawakuondoka pale mpaka Jibrili akashuka na maneno ya Mungu, siku hii ya leo nimeikamilisha dini yenu na nimeitimiza neema iliyokuwa kwenu na nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Mtume akasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, ala ikmali din, kwa kukamilika dini na kutimia neema na kuridhia Bwana wangu risala yangu. Narudia tena, na kuridhia Mwenyezi Mungu ujumbe wangu niliyotumwa nao na utawala kwa Ali bin Abi Talib baada yangu mimi. Baada ya hapo masahaba wakawa wanakwenda kumpa hongera Ali, wakiwemo khalifa wa kwanza na khalifa wa pili, wakamwambia Ali maneno yafuatayo: bakhin bakhin, hongera hongera, laka yabna Abi Talib, hongera yako ewe Ibn Abi Talib, asbahta wa amsaita maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina,